Na nini? Amini Salmini Amoni, tuzungumzie sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Rais msikivu, amefanya mambo mengi ndani ya uongozi wake, sisi mashahidi, lakini kumekuwepo na watu kubeza, kutoa maneno ya kashfa, wengine wanatukana kwenye mitandao ya kijamii. Binafsi hatumtendei haki, hawamtendei haki, wanamhukumu kwa sababu ni mwanamke, lakini ni mchapakazi. Wewe unamzungumziaje Mama Samia Suluhu Hassan? Karibu.
Kwanza tunapomzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan, tunatakiwa kuna vipimo tuvipime. Haikuwa rahisi baada ya rais wetu wa awamu ya tano Rais Magufuli kufariki na yeye kuja kushika hatamu. Sisi sote utendaji wa Magufuli tunaujua.
Ndio.
Kuvaa viatu hivi vile ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida.
Ndio.
Lakini kwa Mama Samia amekuja kuvivaa viatu vile kwa staili yake na miradi mikubwa ambayo Magufuli alianzisha. Na mimi wakati ule nilikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Miradi naijua, mipango naijua, kwa sababu tunapanga pamoja. Haya mambo unaona viongozi wanafanya, sio kwamba wanafanya tu, tunapanga ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tutafanya hiki na hiki na hiki. Wao wanakuja kusimamia kwa ustadi mzuri. Kwa hiyo Mama Samia, kusema kweli, kwanza tunatakiwa tumpongeze. Amefanya kazi kubwa mithili ya mwanaume na amethibitisha kuithibitishia dunia kwamba wanawake wanaweza kusimamia majukumu makubwa na yakaenda vizuri kabisa. Leo Tanzania tunamaliza miaka 4 toka yeye amekuwa madarakani na hakuna kilichotokea, kila kitu kinakwenda vizuri, nchi iko salama, mambo yanakwenda. Lakini mpaka ukija ukaona watu wameamua kugeuka, kutukana, kumsema kwa sababu kuna vitu vizuri hawakutegemea kama Rais Daktari Samia Suluhu mwenye jinsia ya kike angeweza kuvifanya, lakini matokeo yake ameweza kuvifanya kwa kasi kubwa, tena kwa wakati, na nchi imetulia, ameiunganisha na mataifa, wananchi tuko salama, mambo yanakwenda. Niseme tu kwa hawa watu ambao wanamtukana mchana kila siku, kwanza hawana adabu.
Ndio.
Kwa sababu yule ni kiongozi, lakini pili ni mama.
Ndio.
Kuna watu wanayemtukana Mama Samia amewazidi umri.
Ni kweli.
Lakini turudi basi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuambia tuheshimu mamlaka. Mamlaka ndio hizi. Kuna hadithi pia Mwenyezi Mungu alimtuma mtume mmoja kwa Firauni. Akamwambia nakutuma kule, nenda kapeleke ujumbe huu. Lakini yule bwana ana nguvu na ana mali kubwa, nimempa kila kitu, uende kwa heshima. Mwenyezi Mungu anamtuma mjumbe wake ende kwa heshima kwa mtu ambaye yeye kampa nguvu. Sasa huyu ni kiongozi ambaye mamlaka tunatakiwa tuziheshimu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kama mjumbe wa halmashauri kuu, lakini kama amini, yule ni mama. Nataka niungane na Mheshimiwa Makonda, maneno ambayo juzi ameyatamka. Watanzania tuko wapi? Vijana tuko wapi? Tunamuacha mama yetu anatukanwa na watu tofauti, matusi ya ajabu ambayo hayana maana, hakuna sababu ya msingi. Hili jambo si la kulifumbia macho. Kwanza tuhakikishe Mama Samia anarudi madarakani.
Ndiyo.
Lakini na hawa watu lazima tule nao sahani moja. Hatuwezi kuona kiongozi wetu anatukanwa bila sababu ya msingi. Na hata kama kuwe kuna sababu, basi viongozi kuna namna zake za kuzungumza nao, sio matusi. Sisi Zanzibar kwa mila zetu, desturi na silka, huwezi kumkosoa mtu mzima kwa mazingira hayo, na huwezi kukemea matusi wewe kwa wewe kutukana, utakuwa hufundishi. Kwa hiyo naungana na ndugu yangu Makonda kwa ujasiri wake mkubwa kuzungumza hadharani hivi vikundi vya wahuni ambavyo vilianza kumtukana Rais Magufuli na leo wanaendelea kumtukana Mama Samia. Hawa ni watu maalumu, wanatumwa na mabeberu, wapo na wanatumwa na mabeberu. Sitaki niogelee sana, lakini hili jambo si la kufumbia macho.
Sawa, Bakula TV tunaungana nawe na Mheshimiwa Makonda, lakini wale wote ambao wanakerwa na yale maneno ya kashfa na matusi, lakini na nyinyi wajumbe wa halmashauri kuu, kwa kuwatumia vijana, basi msikae kimya kusikia yale mama anatukanwa wakati nyinyi mnatakiwa mumtetee mama pamoja na mimi. Labda nizungumze tu kwamba Dr. Hussein Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan, watu wa aina hii huwa hawazaliwi mara kwa mara.
Pengine baada ya miaka 5 ndio anazaliwa mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo tuwaenzi na wanachama Chama cha Mapinduzi, viongozi, tuwaenzi hawa watu ili hata vizazi vijavyo waje wajue kwamba kulikuwepo na Dr. Mwinyi, kulikuwepo na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kumalizia tu, ndugu yangu Amini Salmini Amuri, hebu nikupe nafasi hii ya mwisho, kama una jambo lolote unalotaka kuambia Watanzania kuelekea uchaguzi mkuu, lakini kama kuna jambo lingine lolote wewe binafsi unataka kuzungumza, hii ni nafasi yako kabla hatujafunga kipindi. Karibu.
Kwanza kuna kitu hapo ulikizungumza juu ya Chama cha Mapinduzi, vijana na wananchi kwa ujumla, kwa nini tunakaa kimya viongozi wetu wanatukana?
Ndio.
Mimi ni mjumbe halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, naingia katika vikao vikubwa. Viongozi wetu hawa wawili wamekuwa wakituasa tusijibu matusi yao, tuwajibu kwa vitendo. Vitendo vyenyewe ni vipi? Ni haya maendeleo ambayo walikuwa wanayafanya.
Sawa.
Kwa hiyo Mama Samia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lakini ni amiri jeshi mkuu. Dr. Hussein ni rais wa Zanzibar. Wale ni viongozi wetu. Wanapotuambia maneno lazima tuyatii. Lakini kuna nyakati tunatoka hadharani baadhi yetu kwa sababu tunaumwa kuona viongozi wetu, wazee wetu wanatumia nguvu zao, muda wao, damu yao, halafu wanatukanwa. Inatuumiza. Lakini ukweli uliokuwa wazi, wanatusihi tuwajibu kwa vitendo, sio kwa kurudisha matusi. Vitendo kuwaambia. Rais Samia alikuta daraja la Busisi umefikia 30% amelimaliza. Ameukuta mradi wa SGR asilimia kadhaa, ameumaliza. Mradi wa umeme, hayo tuwaoneshe kwa vitendo. Kwa hiyo wao wenyewe inawaumiza, lakini wanatumia busara katika kuhakikisha ili jambo linakwenda, kwa sababu wao ni viongozi, wana dhima ya nchi, lakini wana dhima, ndugu mtangazaji, ya Mwenyezi Mungu kesho. Wanafahamu hilo. Wale ni watu wa dini, wote wawili ni watu wa dini. Kwa hiyo wanajua hayo. Kwa hiyo wanakubali kumezea maneno ya watu wa mjini matusi, kuvumilia. Wamevaa bullet ya anti matusi ambayo inapiga tu juu, lakini wao wanatenda kazi. Lakini hiyo bado haijawa sababu ya sisi vijana na watu wengine kuvumilia viongozi wetu wakidhalilishwa. Lazima tutoke hadharani, tuwaambie wanaowatukana viongozi wetu hatukubaliani na hicho wanachokifanya. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, na hii ni fursa. Tusigeuke tukaja kuwa watu wa kulalamika sana. Tutumie fursa hii kwenda kuchagua viongozi tunaowataka, kwa sababu kura yako ndiyo inayokupelekea kuchagua kiongozi ambaye unamtaka. Leo usipojitokeza kupiga kura, maana yake umeshindwa kutumia haki yako ya msingi ya kuchagua, kwa sababu katika uchaguzi kuna mambo mawili: kuna haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini mimi na wewe na wengine tumeamua kuchukua haki ya kuchagua, ndio maana hatukugombania. Mama Samia na Dr. Hussein na viongozi wengine wametumia haki yao ya msingi kuomba kuchaguliwa. Sasa sisi tuna haki sasa ya kwenda kuwachagua. Kwa hiyo tutumie fursa hii kwenda kuchagua, na niwaombe Watanzania wote kwa ujumla, ili kupata amani ya nchi, kupata utulivu wa nchi na maendeleo ya nchi, basi ni kumpigia Daktari Samia Suluhu Hassan kura za kishindo, na kwa upande wa Zanzibar kumpigia Daktari Hussein Ali Mwinyi kura za kishindo, ili waendelee kuituliza amani ya nchi, waendelee kuwavumilia hawa wahuni wanaotukana tukana ovyo, lakini kuendeleza maendeleo yale ambayo tumeanzisha na hayo ambayo tunataka kuja kuyamalizia, lakini kudumisha muungano wetu. Leo tumekuwa hapa, umetoka zako Tanzania bara, umenipigia simu, tumekuja hapa, tumekutana, tumezungumza vizuri, umekuta chupa ya kahawa pale kidogo. Ndo udugu wenyewe, ndio umoja ambao tuliokuwa nao.
Ni kweli, ni kweli.
Ukisema bwana Amini leo mimi nalala hapa, utalala na utakula, wala hakuna tatizo.
Sawa. Sawa.
Ndio udugu wetu. Kwa hiyo ule muungano wetu nao uendelee kudumu, lakini ni wasihi wananchi watoke kwenda kupiga kura kwa wingi, kwa amani. Siku ya kupiga kura tarehe 29 waende katika kituo cha kura, piga kura yako, rudi nyumbani, tulia, subiri matokeo yatatangazwa. Basi atakayekuwa mshindi Ndio ameshashinda, Mungu amemtaka.
Asante, asante. Tulikuwepo na ndugu yetu Amini Salmini Amuri, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tumezungumza maswala mbalimbali, lakini bado tunatoa nafasi kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi hususan visiwani, tukianzia wabunge, wawakilishi na hata madiwani, kwamba Bakula TV ipo kwa ajili yenu. Tunawapa nafasi kuzungumzia vipaumbele vyenu, nasi tutakuja muda wote ili tuweze kuzungumza. Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu pale YouTube na TikTok, tunapatikana kwa Bakula TV, lakini Instagram na Facebook tunapatikana kwa Bakula News. Ni mimi mtangazaji wako Fadhili Sayed, nyuma ya kamera director Abdalla Bede, lakini tunaye mtangazaji mwenzangu hapa Salma Amuri. Tukutane siku na muda mwingine kama huu. Tuagane ndugu yangu Amini. Asante sana.